Gavana wa Wajir aliyerejeshwa mamlakani na mahakama Mohamed Abdi Mohamud sasa anaitaka Wizara ya Fedha kusitisha ugavi wowote wa fedha katika kaunti hiyo anapojiandaa kurejea ofisini. Mohamed aliyebanduliwa mwaka jana alirejeshwa jana kufuatia uamuzi wa majaji watatu wa mahakama kuu. Hata hivyo, gavana wa sasa Ahmed Mukthar aliyekuwa naibu naye amesisitiza kuwa atakata rufaa kuhusu uamuzi wa jana.
Siku moja baada ya mahakama kumvisha tena kofia ya gavana wa kaunti ya Wajir, Mohamed Mohamud amevalia njuga kazi za ofisini akiwasuta waliomtimua kwa kutumia uhasama wa kibinafsi kumtimua kazini. Mohamud sasa akielekeza darubini katika matumizi ya fedha kwenye kaunti hiyo kwa kipindi cha miezi 9 ambapo alikuwa kwenye kibaridi.
I remain the governor of Wajir County and will henceforth embark on the process of receiving handover reports from the respective departments during the transition period.
Akiandamana na wakili wake, Mohamud alimrai gavana wa sasa Ahmed Mukhtar kutokata rufaa kupinga uongozi wake ili kumpa nafasi kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Wajir.
Departmental reports by CECs and chief officers, and as well as the county secretary, to be given to me during this transitional period. This is important for the smooth operations and service delivery.
Mahakama ya Juu ya Meru ilimkabidhi mamlaka ya ugavana Mohamed Mohamud aliyetimuliwa ofisini mwaka jana. Katika uamuzi uliotolewa na majaji watatu, mahakama ilibaini kuwa bunge la kaunti ya Wajir halikufuata mkondo wa sheria katika kumtimua Mohamud mamlakani.
To the best of my judgment.
That I shall.
Abdi Mukhtar aliapishwa kama gavana mwezi Mei mwaka uliopita. Hata hivyo, alibaini kuwa atakata rufaa ya uamuzi wa kumrejesha Mohamud ofisini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.